Mwangaza FM.
Lakini mimi kwa mfano ni Mkristo. Ni Mkristo kabisa, afu nimeokoka. Imani yangu iko kwa Mungu, iko kwa Yesu. Kwa hiyo mtoto wangu sitegemei, nikitaka kufanya kesho yake, sitegemei nimwache asiende kanisani, asisome neno, asijifunze maombi. Nikifanya hivyo sitategemea kwamba nikimwambia kwamba soma sana atanielewa. Maana yake tunatii kulingana na imani tulio nayo. Tunakubaliana, tuna heshima kwamba heshima, nisipomheshimu mzazi ni dhambi. Lakini mtoto ukimwambia ni dhambi, anasema dhambi ya nini? Kwani nani tunamtendea dhambi kama imani haijajengwa kwenye level ya familia? Kwa hiyo kulingana na ulipo wewe kama mzazi na unachokiamini, ni bora kabisa uhakikishe sana umekita maarifa kwa mtoto wako ili kurahisishie unapoweka maelekezo ya nani anakwenda wapi, kuona future yake, mtoto atakuelewa zaidi, atakuwa na hofu ya Mungu, atakuwa mtii, atakuwa na upendo, atakuwa mwajibikaji, atakuwa na heshima, na pia atakuwa anaelewa unachomwambia, na pia ataogopa dhambi. Kati ya mambo yanayosababisha sasa hivi tupate shida sisi kama wazazi, tuko bize sana. Mimi sisemi, sio kama namsema mzazi, lakini kuna wazazi ambao hata kanisani hata msikitini hawaendi, lakini bado anasisitiza mtoto wake aje kuwa injinia mkubwa. Mzazi, hii hapa unaweza kuona ni kitu cha kawaida, lakini mtoto asipokuwa na hofu ya Mungu kwa namna yote, ila aidha ni Muislamu, ni Mkristo, asipojua kwamba kuna Mungu huko mahala, asipojua kwamba kuna imani fulani, huyo mtoto itakuwa vigumu sana kumwelekeza. Sisi tuna bahati, bado tuna makanisa, bado tuna misikiti na tuna sala zetu, nchi inaturuhusu. Kule watafundishwa mambo ya kumfanya awe aogope kukataa mambo mabaya. Na wewe sasa ukija kumwambia kwamba acha hiki, fanya hiki, itakusaidia zaidi. Hapo nilikuwa napita tu. Maarifa mengine niliyoyaweka hapa ambayo inabidi uyaweke unapokuwa unaangalia future ya mtoto wako, maarifa ya nyumbani, domestic skills. Domestic skills. Maarifa haya ya nyumbani nilishayaongelea. Mtoto asipofundishwa namna ya kujitegemea nyumbani, anafanyiwa kazi kila kitu. Kuna nana pale au tuseme kwamba msichana wa kazi, mtoto hawezi kujitegemea. Mtoto akitoka shule anavuliwa mpaka soksi. Usitegemee future yake kule itakuwaje, kwa sababu kumbuka huyu ni mtu ambaye atakwenda kujitegemea baadaye. Kwa hiyo ajue kazi za usafi, kujitegemea, usafi binafsi, heshima, kujituma, unaona, pale nyumbani awe na kitu. Na nilienda last time nilisema mpaka awe na kishughuli cha kujishughulisha, kama ni kufuga kuku, kama ni kufanya nini, umfundishe saving na vitu vya namna hiyo. Hayo ni maarifa muhimu sana yatakayomsaidia mtoto kunani asideke. Umpende mtoto lakini usimdekeze. Maarifa ya tatu nilisema, nasema mahali habari ya maarifa ya jamii. Hapa naongelea tu mambo ya namna gani anajihusisha na mambo ya kijamii, namna gani anafanya urafiki. Kwa mfano kuna issue ya mahusiano kwa vijana.
Mm. Ndio.
Hii issue ni ngumu sana, ni ngumu sana. Na nyie mnaniangalia hapa, najua kama eneo hilo ni muhimu sana. Inabidi muwe waangalifu sana vijana.
Sana.
Sawa, kwa sababu mahusiano hata katika ngazi ya ndoa ndio inayosababisha utafika au hautafika. Watu wengi wameishia katikati, vijana wanajiua, vijana wana frustrate, wanapoteza mwelekeo, wengine wanabeba mimba kabla ya wakiwa shule.
Mm.
Kwa hiyo hebu mfundishe vizuri namna ya kuhusiana na jamii kwa njia iliyo bora zaidi. Lakini pia anawezaje kujitoa kwa ajili ya wengine. Kuna wazazi wanafikiaga siku za Disemba wakati wa sikukuu, wanachukua vitu wanakwenda kutembelea watoto yatima wakiwa na wazazi wao.
Mm.
Ni hiyo anakuwa anamfundisha mtoto charity, unaona, namna ya kujitoa, namna ya kujihusisha, kutumia karama yake kwa ajili ya nani. Ukifanya hivyo unamtengenezea future mtoto. Sawa jamani?
Ndio.
Sasa maarifa ambao mimi nimeyaleta, of course kule nilikuwa nafanya kama introduction, maarifa ya shuleni. Maarifa ya shuleni, hizi skills ambazo zitakuja kumsaidia mtoto kupata kipato, kuajiriwa au kujiajiri. Nina mfano mimi nimeathirika katika hili, nimelileta leo, yani kama wazazi tutafanyaje? Wazazi wengi tumejikita katika ajira rasmi.
Yaani kila mzazi unapomuuliza anapeleka mtoto wake shule, anataka aajiriwe serikalini au kwenye nini NGO, lakini aajiriwe apate meza, apate dawati.
Mhm. Ndio.
Ndio, hata mimi mentality hiyo ilikuwepo au bado ipo. Lakini ajira sasa hivi jamani, zipo, siwezi kusema hazipo kwa sababu watu wanaajiri, lakini zimekuwa scarce kulingana na wale watu zimekuwa hadimu kulingana na wale watu wanaotoka, ile product inayotoka vyuoni.
Mm.
Sasa mimi nimekuja tujadili, lakini pia nina maoni yangu kwamba ni vizuri mtoto apate maarifa, lakini wazazi tubadilike katika kumpa mtoto maarifa mengine ya kujitegemea. Nimekuwa nikiangalia hotuba ya waziri mkuu aliitoa, sikumbuki tarehe, alihutubia taifa alipokuwa akisema habari ya vyuo vya vocational, vyuo hivi vya VETA.
Yeah.
Aliposema hiyo sentence kwamba watu wakimaliza degree waende VETA, watu walianza kujadili. Unajua Tanzania tuna hiyo nani, tuna uhuru wa kujadili.
Mm. Ndio.
Tukajadili, okay, kwa hiyo ni unamaliza form 6 unaenda chuoni afu baadaye unarudi VETA.
Mm.
Hakumaanisha hiyo, mimi nafikiri alichomaanisha ni hiki hapa. Mimi ni mwathirika na watoto wamemaliza, mwingine masters, mwingine bachelor ya nani. Sasa hivi huyo anapiga mwaka, anaenda mwaka wa 3.
Mhm.
Yuko nyumbani.
Mm.
Unaona? Amesoma tena BCom entrepreneurship. Yeye anataka kuajiriwa na mimi nilikuwa nataka aajiriwe. Lakini kama huyu mtoto ningempa skills za VETA, ningempa zile kazi za mikono, ningemfundisha akaenda kujifunza kushona, sawa? Akajifunza hata ile design, okay?
Mm.
Akawa na design interior, yani kutengeneza watu, akasuka nywele. Mimi nafikiri nisingekuwa na mzigo. Sisemi kama mwanangu ni mzigo, nimemwandalia kitu fulani yuko anaendelea nacho, lakini kuna mzazi ambaye hana hicho kitu. Wazazi, nguvu tunayoiweka kwenye watoto wetu kusoma hii formal education, kusoma na kumaliza tukisubiri waende nani, hebu tufikirie namna nyingine. Kwa mfano, mtoto akimaliza form 6, kidato cha 6, mimi nashauri mzazi, tafuta kitu kingine wakati anasubiria chochote, aende akapate elimu hii ya vocational, hii elimu ya, si mnahitaji vocational,
Elimu ya ufundi.
elimu ya ufundi ni muhimu sana.
Mm.
Nimeona mimi kama mzazi niko kwenye level hiyo. Mtoto wako hata akiwa mdogo, mjue anaweza nini mbali na kuwa darasani. Fahamu anaweza nini mbali na kuwa darasani. Anza kucultivate, anza kuboresha hicho kipawa, kwa sababu kuna umuhimu sana wa kujua hiyo elimu ya ufundi. Mimi ni mwajiriwa, lakini ninaangalia namna gani wafanyakazi tunapokuwa tukiingia ofisini tukiona kwamba mshahara unatutosha lakini haututoshi vizuri, tukakimbilia tena kujiajiri. Wote, yani hakuna mwajiriwa ambaye hafanyi kitu cha pili. Hakuna mwajiriwa sasa hivi ambaye hafanyi kitu kingine tofauti. Mimi ni mwalimu wa sayansi, lakini utakuta mimi nafuga kuku na nauza na najua kuandika vitabu vya biashara, unaona eh?
Mm.
Lakini unakuta mtu ametengeneza sehemu ya kupika chakula na kuuza. Ni accountant huyo, yuko ofisini, ameanza biashara, unaona eh?
Mhm. Mm.
Lakini circumstance, yani ile hali ya maisha ndio inatupeleka huko. Lakini sasa wazazi, kwani tunaonaje kama tungewafanya watoto waanze mapema? Yaani kwamba hata akiwa mwalimu au anajua skili nyingine, hata akiwa mwanajeshi au anajua kuna maarifa mengine ambayo ameyasomea kabisa, bila kwenda kwa kukurupuka kwamba maisha yamekuwa magumu huku, ngoja nitafute sehemu ya pili, lakini akafanya vyote atipaa. Nafikiri tungeenda vizuri. Mimi wito wangu hapa, nataka nimeuliza kwamba je, unajua kesho ya mtoto wako? Kesho ya mtoto wako iko hivi. Unapompa maarifa ya shule, kesho yake itahitaji awe na maarifa ya haya mengine, haya maarifa ya ufundi mwingine, hata kama ni useremala. Seremala hii kulanda mbao na kutengeneza vitu, mwekee hayo maarifa, kesho yake itakuwa nzuri zaidi.
Kesho yake itakuwa nzuri zaidi kwa sababu atakuwa na vitu vingi vya kufanya. Na inapotokea kazi hakuna, hatutasema hatuna ajira, kuandamana, si kufanya nini, kupiga kelele. Nisikia kuna kijana mmoja alikuwa na nafikiri ni marumbano ya hoja tu, akasema jamani, tupunguze muda wa kustaafu mpaka ufike miaka 45. Watu wakaanza kucheka. Kwa hiyo na mimi natakiwa kutoka kwenye nani? Yaani 45 ili wale walioko nje waingie. Sasa sawa, logic ilikuwa ni nzuri. Hawa 45 wakitoka wanaenda wapi? Maana bado ni vijana. Kama waseme kwamba okay, 45 wanatoka wakafanye 1 2 3 ambavyo wanavyo tayari, wanayo maarifa, basi hawa vijana wangekuwa wanafanyaje? Wanaingia. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa wazazi sana, nyie ambao bado mna watoto wadogo, miaka mingapi, 7, akiwa shule miaka 10, 15, miaka 20, 25, hebu badilisheni mtazamo. Mwangalie mtoto anaweza nini, kaa naye, angalia vitu anavyovipenda pale nyumbani, nishafundisha huko. Angalia unaweza ukamfundisha nini kikamsaidia pale baadaye. Asante ndugu mtangazaji.
0735 78 78 20. Mambo mengi mazuri tunazungumza hapa, na kubwa zaidi tunazungumza na kujadili, je, unaiona kesho ya mtoto wako? Na unatengeneza vipi kesho ya mtoto wako? Unaiona vipi kesho ya mtoto wako na unaitengeneza vipi kesho ya mtoto wako? Unaweza ukachangia na sisi au ukasema nasi kupitia 0735 78 78 20. Unaweza kuandika meseji yako hapo, lakini baadaye kidogo tutaruhusu simu mbili tatu hivi, ili madam, kama kuna lolote ambalo unatamani kujua uweze kuliruhusu hapo, na mambo mengi mazuri yaweze kufanyika hapo kwa ajili yako. Watoto wanatofautiana. Umezungumza vitu vingi. Kuna ile hali ambayo mzazi anapenda mtoto awe hivi, lakini mtoto naye anapokuwa anakuwa na ndoto zake. Mzazi akitamani atimize ndoto yake yeye mzazi kwa mtoto wake, sometimes inakuwa ngumu, na sometimes mtoto akitaka atimize ndoto yake kwa mzazi ambaye mwenye ndoto yake inakuwa ngumu. Hilo lipoje, madam?
Asante ndugu mtangazaji, nishajibu swali kama hiyo last time, lakini hapa tunaongelea watoto wa
Hapa kwenye mimi of course nimegusa katika future, kwa sababu leo tunazungumza jinsi ya kutengeneza kesho ya mtoto wako, na kila mmoja ana matamanio yake, na mzazi anaposema kwamba mimi natamani Amy awe fulani, si kwa ubaya, inakuwa tu in a positively way, unamtengenezea Amy aje kuwa bora wa baadaye.
sawa. I understand. Sawa.
Inawezekana kwa experience yako ya mambo unavyoyaona ndio unatamani 1 2 3, lakini vile vile kwa changamoto ambazo labda Amy kile kitu anachokitamani yeye, labda kuna vitu vigumu vigumu hapo, inakuwa ni positively.
Sawa. Asante ndugu mtangazaji. Hapo tunaongea tunaongea kwanza level ya mtoto. Unaona eh? Kwanza nimeongelea wale wazazi ambao wana watoto wadogo kwamba anaweza akajua mtoto ana nini na akaendelea kumtengeneza ili aende kule anakoenda. Lakini wewe hapa unaongelea mtoto ambaye tayari ameshajitambua, si ndio eh? Ambaye anajua kwamba mimi nataka nini, nataka kuwa nani, si ndio?
Inawezekana kama amejitambua sana, au inawezekana yupo katika process za utambuzi, kwa sababu matamanio, Madam Kisha, yanaanzaga ukiwa na umri mdogo, na watoto na wazazi huwa wanashare form 3, form 4, mtu pale pale anaanza kukwambia mama I can do vitu vingine kadha wa kadha.
Ehe, kama yuko ndio. That's what I mean. Definitely. Mzazi ni kioo cha mtoto, lakini sio kwamba unatakiwa kumzuia mtoto kwenda anakotakiwa. Unachotakiwa kufanya, umeniambia kwamba wanajadili. Sawa eh? Mtoto anaweza kaleta kitu mezani. Mzazi unataka hiki. Lakini nasema mwisho wa siku naomba mtoto ashinde. Sawa eh? Lakini kuna experience ulionayo, yani uzoefu ulionao kama mzazi, sawa eh?
Yeah.
Wewe ndio unayeona mbele, si ndio? Inawezekana mtoto haoni mbele, sawa eh? Kujadili na mtoto ni vizuri, tena sio wewe tu. Kuna njia nyingi za kujadili na mtoto. Kuna kumtoa yani kwenye hiyo anachokitaka. Kwa mfano kuna watoto wanapenda kucheza mpira sana.
Yeah, kweli.
Mimi nina mfano hapa, nina binti ambaye sasa hivi naona kama mama yake amemzuia shule sasa. Nimeenda TAMISEMI juzi kumsaidia arudi shuleni.
Naam.
Pointi ni moja tu. Mama yake alitaka kumhamisha kutoka shule A kwenda B. Shule A mtoto anacheza mpira, ni binti.
Na amecheza mpira mpaka amepata ile nani zawadi, tuzo.
Okay.
Kwa hiyo mama yake anataka kumtoa shule hii, hapendi hicho kitu, anasema ana mingo sana na wavulana. Kwa hiyo anampeleka shule nyingine.
Kwa sababu ya mchezo wenyewe ulivyo.
Yes. Akakataa. Mtoto mpaka sasa hivi January, February, sasa hivi kwa March, hajaenda shule. Sasa mama anatumia ubabe. Kwanza anajua mpira ni uhuni, yeye mama anavyojua. Mpira ni uhuni, mpira mtoto atamingo na vijana, watamwharibu, watampa mimba, akijua kwamba hata huko mimba zinapatikana hajui.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni uelewa tu wa mzazi. Hapo panatakiwa third party, panatakiwa mtu wa tatu na wa nne tena kumsaidia mzazi, kumsaidia mtoto. Kwa sababu anapocheza sio kwamba hasomi. Unaona? Anacheza mpira na anasoma. Na mpira unalipa pia. Unaona?
Ni ajira.
Lakini mzazi huko aliko ameshajifungia kanani kakuni kwamba mtoto akicheza mpira wa miguu msichana ni uhuni. Kwa hiyo hicho kitu kinatakiwa discussion, majadiliano, kinatakiwa uelewa wa both sides, yani huku na huku. Kinatakiwa mshauri. Wale walipofikia hawawezi kuelewana na yule mtoto. Inatakiwa, ndio maana wakaniletea mimi, nafikiri kuna mtu mwingine tuna fight. Mimi ninacho fight, mtoto apate shule nzuri, tena arudi shuleni, lakini kipawa chake kisiharibike. Mama yake anasema sitaki kusikia football kwenye nyumba yangu, unaona eh? Sasa ni kumuelimisha mama ajue tena aone hata zile timu za mpira. Nilimwambia nikasema kuna timu ya wanawake, unaijua?
Yeah.
Hajui kama kuna timu ya wanawake. Yaani anachojua mpira wa miguu ni kama dhambi. Unaona? Kwa hiyo nataka kukuambia mwisho wa siku nataka huyu binti ashinde, lakini mama yake naye awe peace. Kwa hiyo umeniuliza hilo swali, inategemea mtoto anataka kuwa nini. Unaweza ukaona mtoto anataka kwenda kuanza kuuza, kutengeneza pombe inaitwa gongo, eh? Mnaifahamu gongo? Kwa sababu inalipa.
Pombe ya kienyeji.
Ndio, anasema mimi mama, biashara yangu nimeshasoma kwenye chemistry kuna kitu kinaitwa fractional distillation. Najua jinsi ya kuseparate mixture, kutengeneza alcohol. Kwa hiyo ninachokifanya mama, kwa skill hii niliyo nayo, naweza nikajiajiri, nikatengeneza gongo. Utamruhusu?
Hapana.
Ehe, nitamwambia vipo viwanda maalum. Wewe sasa hii hapa sio ajira, sio nzuri. Mwanangu, kuna 1 2 3, kuna 1 2 3, kuna 1 2 3. Baadaye tutaelewana. Naweza nikafanya kitu kinachofanana na hicho lakini bila kumzuia. Unaona? Kwa hiyo kuna vitu, samahani nimesema gongo, kama kuna mtu anakunywa gongo mtanisamehe. Mtanisamehe katika hilo. Lakini nilitaka kuonyesha ile biashara ambayo haileti nani, yani haileti haramu, okay.
Ni biashara haramu, of course. Yeah.
Kwa hiyo una discuss lakini unampa hoja zenye nguvu. Mtoto anaweza akatoka au akabaki au akafanya. Na mwisho wa siku mtoto atashinda. Kwa sababu wapo wanaofanya hivyo na wakafanikiwa, who knows. Lakini wewe mzazi kama mzazi uchukue sehemu yako, usimwache mzazi ukamnani, unaona. Kwa hiyo sijui nimejibu ndugu mtangazaji.
Yeah.
Yeah, asante sana.
Tunazungumza leo kama mzazi mlezi vile vile, je, unaiona kesho ya mtoto wako na unatengeneza vipi kesho ya mtoto wako kwa ujumla wako? Yuko Madam Kisha, mtaalamu wa masuala ya malezi hapa nchini Tanzania. Unaweza kuzungumza na sisi kupitia 0735 78 78 20 ili mambo yaweze kwenda vizuri kwa namna moja ama nyingine, na baadaye vile vile tutasikia ambacho unakisema ili kila kitu kiweze kwenda vizuri. Yes, asubuhi ya leo. Kuna mtu hapa sawa. Sawa. Halo, habari za asubuhi?
Salama tu, habari ya leo?
Nzuri kabisa. Karibu kwa mchango wako. Tunazungumza malezi asubuhi ya leo.
Asante sana, asante sana. Naitwa Julius Maige, nipo Itiki. Nasema mada hii imenigusa sana kulingana na elimu yetu ya Tanzania, darasa la kwanza mpaka form 4. Sasa hivi utakuta wanafunzi wote wanaomaliza darasa la saba, asilimia kubwa wanadumbukizwa form 4, na kule ndio mtu anaenda hajui lolote form 4. Inapofika kwenda form 6, form 5 mpaka form 6, waliomaliza form 4 wengi wanabaki kijijini na ni watu wakubwa tayari, wameshakuwa watu wakubwa, lakini walichokuwa wanakisoma kule sekondari hakuna lolote.
Mimi ni mkulima.
Ndio.
Miaka yote hiyo mwanafunzi yuko shule, yani asilimia ndogo sana mambo ya kilimo hajui. Alafu tayari ameshakuwa mtu mkubwa, kumuongoza hushindwi. Wengi wanakimbilia mjini kwamba anajifanya msomi, kumbe hata kwenye daraja la usomi hayupo. Lakini mada hii inavyodumbukia leo, naishukuru sana, namshukuru sana aliyeleta mada hiyo. Wanafunzi wafundishwe mambo mengine, ufundi, hata kilimo. Kilimo ni kizuri sana. Mtu aliyesoma akifundishwa maarifa mazuri ya kilimo anaweza akaja akafaiti sana sana sana, maisha yake yakaenda. Hata hii mada mimi naishukuru na naiomba serikali kweli haya mambo yasiishie kuongelewa tu, yatimizwe sana sana hawa wanafunzi wanaoingia form 4, kwa sababu sasa hivi wanapelekwa tu form 4. Zamani ilikuwa ni kufaulu, lakini sasa hivi wanateuliwa. Asante sana kwa mada hii. Asubuhi njema.
Asante sana, uwe na asubuhi njema.
Sawa, nina shukuru kwa mchangiaji huyu. In fact alikuwa hana swali, alikuwa anachangia. Ya mimi naomba wazazi nitoe wito huu kwamba unapokuwa na mtoto, serikali ina sehemu yake kabisa, lakini serikali inaanzia nyumbani. Hebu usitupie mzigo serikali sana, kwa sababu wao watapokea mtoto na wana mitaala mizuri na nini, lakini mzazi wewe mwishoni ndio utakuwa kuja kupata yale ile tunaita product, end product, yani ile hatua ya mwisho, unaona. Na wewe sasa uchukue jukumu lako. Kwanza wazazi, hata sisi ambao tuko mijini, tunatakiwa tujue ni mambo gani ambayo mbali na kwenye ule mfumo maalum wa elimu yapo huku kwenye system, unaona eh? Kulingana na level tulio nayo, basi huyu amesema kilimo. Labda watu wanafikiri kilimo ni kitu cha unajua sisi tunasema we mkulima, maana yake ni mtu wa chini, lakini mkulima ndiye anayekulisha, kwa sababu sisi tunatumia mimea.
Eh, eh. Ndio. Mm.
Tunakula wali, tunakula ugali, tunakula viazi, vyote ni wakulima. Kwa hiyo ni mentality tu. Sasa tuondoe hiyo basi kilimo, lakini je, unajua vitu gani ambavyo vinalipa, vitu gani ambavyo vinasaidia mbali na elimu hii ya nani? Kusoma mpaka form 4 ni vizuri, ili kusudi mtu awe na upeo, hata akichukua akiingia kwenye mtandao aweze kuchambua, okay, hiki ni hiki, hiki ni hiki, maana vingi viko kwenye lugha ya kigeni na nini, aweze kuchambua nichukue hiki, ni vizuri. Lakini anapokuwa ameingia form 4, je, akiona fursa anaweza kuichukua? Kwa mfano, siku hizi kuna biashara hizi ndogo ndogo tu ambazo mtu anakuwa nyumbani anaweza akafunga karanga na akatuma kwenye mtandao, watu wakajua ana karanga nzuri na wakaagiza na akaenda kudeliver, akaenda kunani. Kuna biashara zingine za kucheza tu, mtu anaenda labda Kariakoo, ananunua mtandio, anaurusha kwenye mtandao, watu wanauona, anaenda anauchukua, anampelekea mteja, anampelekea mwenye duka kiasi chake, anabaki na kilichobaki. Yaani ni vitu vya namna hiyo, biashara ndogo ndogo. Je, mtoto anajua? Je, akifanya biashara anayo yale maarifa ya kutunza na vitabu vyake vya mapato na matumizi? Mtu anakuambia mimi bwana nafanya biashara ya karanga. Ukimwambia kwa mwaka unapata shilingi ngapi, akipata ndo ananunua lipstick, akipata ndo anasuka nywele nzuri, akipata ndo anaweka kucha. Yani huyo ni binti sasa. Sasa kijana akipata ndo anaingia anaanza kucheza ile inaitwa sui nini, yani vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo yani watoto wetu, mtoto ukiwa naye pale nyumbani, angalia kitu cha ziada. Mwalimu anafundisha chemistry ndio, anafundisha biology ndio. Wewe unajua kwamba huku nje mtoto simu yake anaweza kaitumia vipi, ni maarifa gani anaweza kayafanya kwa kupitia simu yake? Je, anajua kwamba ujenzi unalipa? Anajua kwamba seremala inalipa? Anajua kwamba kushona nguo kunalipa? Anajua kwamba kutengeneza design ya vitu vidogo vidogo vinalipa? Anajua kwamba kusuka nywele kunalipa? Kama ni binti, anajua kwamba kusuka nywele. Kuna mabinti ambao hata ana nywele lakini hata butu lake hawezi kulisuka.
Na wewe mama unaona kawaida kwamba kwa sababu sasa ataenda saluni, huko saluni anakoenda, je, wale walioko walijifunzia wapi? Unaona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni vya kawaida tu. Anajua kwamba okay, kwamba chapati zikifungwa vizuri, zikipikwa vizuri, zikafungwa vizuri, zikazungushwa kwenye maofisi, zinalipa. Unaona? Sasa kuliko mtu uje ufanye baada ya labda kukosa kazi, unakuwa umepanic by the way. Unakuwa yani hauko katika kufanya kazi kitu unachokipenda. Lakini bora ukifanya hicho kitu kwa kupenda, kutokana naye umemwekea mtoto tangu akiwa mdogo. Kuna mama mmoja namkumbuka wakati tunasoma, yeye alikuwa ana cherehani. Alikuwa na kiwanda kidogo cherehani pale Sido, ameomba chumba, alikuwa anashona makava ya magari. Yaani magari yale anashona cover, yale makava ya kuweka kwenye viti. Mtoto wake nilikuwa nasoma naye, ni rafiki yangu sana, sasa hivi yuko huko, yuko US. Alikuwa jioni lazima apite pale kwa mama yake. Namkuta ameshika ile mashine anashona pamoja na mama yake. Anamsaidia mama yake. Sasa nikawa nafikiria, hivi huyu anashona ili baadaye mbona tunasoma tuko huku tunasoma ma science manini? Kumbe hiyo kitu ilimsaidia zaidi. Alivyoenda USA, alienda kusoma akapitia huko huko. Anasema kazi ya kwanza aliyoanza kufanya ni kushona covers. Anashona covers, anauza. Anasema tena nilipewa na mama mmoja cherehani jirani yangu. Alikuwa anataka kukitupa nikakiomba. Alikaa idle, alikuwa hana kazi, unaona? Alikuwa hana kazi na alikuwa mjamzito by then. Akasema nikaanza kushona Joyce, nikaanza kushona covers, natengeneza tu pale pale nyumbani, nikashona nini, nikashona nini. Baadaye nikaanza kukata nguo. Kwa hiyo watoto Watanzania wenzangu wakinunua, nawaambia wakinunua wakipata vitenge kutoka nyumbani na washonea vigauni. Akawa fundi, unaona? Je, hiyo skill asingepewa na mama yake huku, mama yake akifikiri kwamba huyu atakuja kuwa mwanasayansi mzuri, ingekuwaje? Kwa hiyo ni hivyo, umwangalie mtoto wako anapenda nini, impart. Na ninajua ukimwekea tangu mwanzo sio rahisi afanyeje, aje kukataa huko baadaye.
Ngoja tupokee simu hapa. Halo,
Halo,
habari yako?
habari yangu ni nzuri. Habari za studio, habari za makao makuu ya chama na serikali.
Salama, sijui nyie huko.
Sisi huku hatujambo, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Hewani anazungumza kinyozi mstaarabu Suma Jii, napatikana Itigi mjini Bagamoyo. Unajua, nimemsikiliza dadangu hapo au mamangu, kuna maswala kayaongea kuhusu ya watoto, jinsi unavyomlea. Unajua wanakwambia mtoto umleavyo ndivyo akuavyo, na tabia jinsi unayomfundisha ndivyo anavyofuata hivyo hivyo. Unajua, mimi nakumbuka wakati mimi ni mvulana wa kiume, lakini nakumbuka kwenye familia yangu nilikuwa nachukua ufagio, nafagia, naosha vyombo, naenda kuchota maji. Lakini kiukweli kwa watoto wetu hawa sasa hivi tabia zao yani tuseme tu zimekuwa sijui, yani unamfundisha mtoto mpaka unachoka, unajua inabaki tu sasa, hebu ngoja nimwangalie jinsi unavyomwelekeza kwamba usifanye hivi, kufanya hivi ni vibaya, alafu kilichokuja kuharibu haya masimu ya tachi haya ndio yamevuruga kila kitu. Yaani utakuta mtoto yuko rasi aibe simu yako, kuna vitu anaenda anaviangalia mle ambavyo vile vitu vinaweza vikawa vinachangia kumfundisha tabia mbaya. Kwa mfano mi Suma naweza nikawa na mfanyakazi labda wa ndani, basi mtoto wangu kwa sababu na mfanyakazi wa ndani, sitaki apike, sitaki aoshe vyombo, sitaki afue. Sasa ile ni tabia mbaya unamfundisha. Mfundishe mfanyakazi anapoosha vyombo na yeye ajumuike naye, amsaidie. Mbeleni kuna maisha mengine ataishi peke yake. Mimi naweza nikawa nimefariki au nimezeeka, lakini tabia yao inakuwa mbaya. Hapa naona kuna baadhi ya watoto wanasoma sekondari hivi, unakuta mtoto kashikilia redio, watoto wa kike hawa kashikilia redio, ile redio inaimba singeli, wanaenda wanacheza. Sasa unadhania kuna nini pale? Hivi atakuwa anakumbuka masomo au atakuwa tu anawaza bwana, tukitoka kwenye masomo sisi tuweke nyimbo tusikilize singeli? Kwa hiyo mimi ninachoomba watoto, yani utakuta kama watoto sasa hivi utakuta Kwanza sijui waga sijui na wazazi sisi sijui tukoje. Unakuta mtoto mdogo anatembeza mboga mboga. Mimi huwa nawahoji, wewe umemaliza shule? Anasema hamna, mama kaniambia niache kusoma. Sasa hivi kweli tunakuwa na taifa la vipi? Ingawaje wanasema mtoto ni taifa la kesho. Mtoto sio taifa la kesho, mtoto ni taifa la leo. Tuwaandalie maisha leo leo, sio kesho. Kesho tunasubiri lini kesho? Kwa hiyo cha msingi, watoto kama mnanisikia, hasa hasa mliokuwa mashuleni na hata manyumbani, hem, tubadilike, tuwe na tabia njema, tuheshimu wazazi, tuheshimu kila mtu, inatakiwa tumuheshimu. Ambaye unajua huyu ni mkubwa, muheshimu. Alafu sisi shuleni, nakumbuka dada yangu, tulikuwa tuna masomo mengi ya sanaa, tulikuwa tunafundishwa kutengeneza mpaka mihuri, maua, vitu vingi tulikuwa tunafundishwa. Sijui kama sasa hivi ili baadaye vinaweza kuja kukusaidia baadaye kwa maendeleo yako mwenyewe, lakini sidhani sasa hivi kama mashuleni vitu kama hivyo vipo. Hebu watoto wajirekebishe. Yangu ni hayo, mimi niachie laini na wadau wengine wachangie.
Asante sana kutoka pande hizo. Huyu anasema anaitwa Joseph Agustino, anapatikana Mbweko. Mada nimeisikia, ni kawaida mzazi anatakiwa kufunza kazi ili asiwe na uvivu. Una sababu maana utapunguza uhuni, wizi na utapeli. Asante pia. Halo,
Emi,
habari yako?
njema za hapo studio na madam.
Salama kabisa, karibu.
Asante, nimemsikiliza vizuri. Ni kweli, unajua mwalimu wa kwanza ni mzazi na mwalimu wa pili ni mwalimu wa shuleni, lakini nilikuwa na mambo kama mawili au matatu hivi. Jambo la kwanza, madamu engezungumzia haki na wajibu wa watoto, kwa sababu kuna vifungu vya sheria ambavyo vinaainisha bayana kabisa kwamba mtoto ana haki za kimsingi kwa mzazi na kuna vitu ambavyo inatakiwa mzazi asiwe kwa mtoto. La kwanza. La pili, kuhusu taaluma. Sehemu ya taaluma sasa hivi sijui madamu anaizungumzia nini kulingana na taaluma ya sasa, kwa sababu nadhani hata kasema tufundishe kuhusu kuizungumzia serikali, lakini ni kweli serikali sasa itambue sio maswali katika mitihani ya darasa la nne. Unajua kuna maswali mengine ya kizembe, lakini lazima mtoto afundishwe ujuzi sahihi. Ndio hicho kipindi cha maarifa ya jamii, sijui nini na nini nini. Kwa hiyo kuhusu taaluma iboreshe sana, ni tofauti na sisi tulivyofundishwa madarasa ya saba ya miaka ya 80 tofauti na madarasa ya saba ya sasa. Hilo la pili. La tatu, kwamba wazazi kama wazazi sasa tuelewe ni namna gani ya kumfuatilia mtoto na kujua ndoto yake na kesho yake iko vipi. Kwa hiyo sisi wenyewe wazazi tuwajibike kwa maeneo fulani, tusiwategemee tu walimu kuona walimu sasa wenyewe ndio wameshakuwa wanamaliza mambo yote, na sisi tunajikeep busy, yani tunajipa wakati wa kuto kuwakagua. Yangu ni hayo tu, kwa mtumishi wa Mungu Saa John Mija, anapatikana maeneo ya Itigi hapa. Karibuni.
Asante. Sawa, tuendelea kupata elimu hapa kuhusiana na masuala mazima ya malezi ya watoto, lakini pia kwa familia kwa ujumla. Anaitwa J12 anasema ili mtoto afike kesho iliyo bora, kwanza mzazi unapaswa utambue kipaji au talenti ya mtoto wako, ndipo umpe usaidizi kutokana na yeye anavyotaka. Mfano, mtoto anaweza kuwa anapenda mchezo wa ngumi, mzazi unaweza kumfuatilia, lakini pia ukatafuta shule ambayo wana vitu kama hivyo, atafikia malengo yake. Asante pia kwa meseji yako. Okay, hello.
Halo, habari za hapo studio dada?
Salama, naongea nani kutoka wapi?
Hapa umepatika kuzungumza na makamu mwenyekiti wa viboko wa nchi kavu kanda ya Itigi, ukipenda niite Baba G5 au Fundi Ntunda, maeneo ya kupatikana Kitaraka. Kweli mada ni nzuri na tumeipokea, maana hata na sisi tulikuwa watoto, ila changamoto ambayo inakuja kutokea, utakuta umejitahidi mtoto umempeleka shule, na hizi utakuta shule za mbali, unaenda kumtafutia chumba, lakini utakuta watoto wengine alichokiendea anaenda tofauti na wewe mzazi ulichomwekea ili imsaidie kwa baadaye kwa maisha yake.
Kwa hiyo hata sasa hivi shule nyingi utakuta walimu ni wachache, alafu walimu naye sasa hivi kule kumfuatilia mwanafunzi, leo ameandika, hajaandika, hasaishiwi, kakosea au hajakosea. Kwa hiyo na hiyo pia ni changamoto, kwa sababu toka Januari utakuta mtoto hajaandika hata siku moja. Ukija kumuuliza mzazi nyumbani, anakwambia mwalimu hajatufundisha. Kwa hiyo hata na sisi wazazi tutoe mchango yetu, tuwe tunawatembelea basi hata mashuleni pale, tuangalie changamoto ambazo zinawapata, na walimu hao wa serikali jitahidi kuongeza walimu. Na hata darasa moja lina watoto 50, mikondo miwili, aingie huku atoke huku, muda umeenda, masomo mengine wanayakosa. Kwa hiyo sisi wote, mwalimu, wazazi na serikali pia, hebu tujitahidi, maana hao tunaotengenezea ni kizazi ambacho kitakuwa misaada kwetu na kwao pia, maana sisi tunazeeka, tunaishiwa nguvu. Wakati huo mimi nimezeeka, yeye ameshajipatia elimu na itanisaidia mimi na yeye pia, hata taifa kwa ujumla.
Asante, una asubuhi njema. Naitwa Mulimoto, mkulima kutoka Zigiele. Nasema mimi kwa ukweli, kwa ushauri wangu ninavyoona, malezi ya sasa kwa wazazi yamekuwa mabaya, maana mtoto anapotenda kosa baya, mzazi unakaa kimya, hiyo inakuwa haijakaa vizuri. Asante pia kwa meseji yako. Huyu anasema wazazi wa Kiafrika tunajuaga kuwa na watoto tu, ile imradi uite mama fulani, baba fulani, lakini biashara ya kufuatilia ndoto au malengo ya watoto wetu tupo nyuma sana kifikra. Hata wazungu wengi hawajasoma, lakini vipaji vya kuzaliwa kutoka kwa wazazi wao vipo na vinaendelea. Naitwa Paul Mlingama. Asante pia kwa meseji yako. Anasema huyu anapatikana Ipande, ila kwa sasa nipo sehemu ya Kihanjo. Anasema anasikiza Mwangaza FM. Asante pia kwa meseji yako. Huyu pia anaitwa nani? Anasema anaitwa Meza Meza kutoka Mlongoji. Mliosema kweli, ila watoto wa siku hizi wa 2000 wana vichwa vigumu, yani hawaelewi. Wanaona maisha ni malaini kama mkate na chai. Halo,
Halo?
habari yako?
Salama, habari za hapo studio hivi?
Salama, karibu.
Asante. Majina yangu naitwa Kona Agostino, nikitokea pande za hapa Nagulo Bai,
Karibu Kono.
mwanachama wa Nyuki Salaam Club. Asante. Moja kwa moja mjadala wa hapo studio nimeusikia kwa uzuri sana. Mimi nitakuwa moja, yani nitakuwa yani asilimia kubwa sasa hivi wazazi kikubwa tu sasa ni ubize umeshakuwa mwingi, yani hatuwafuatilii watoto wetu pale wanapocheza au wanapotokea mashuleni au wanapotembea sehemu fulani. Yani sasa hivi kikubwa mkubwa, yani unakuta mtoto labda ametoka shuleni, labda mwalimu amemfundia hiki na hiki, lakini akija pale nyumbani anasahau vile, au labda akija ametoka kule alipokuwa anacheza, watoto wenzio labda wanacheza hivi na hivi, yaani pale hatumfuatilii. Sasa hivi watoto tumeshakuwa bize na hivi, yani vinavyojulikana kama vile skoba nini, lakini mimi na hasa tu wazazi leo tujaribu kutenga muda na watu tuwafundishe watoto, maana enzi ya sasa hivi imeshakuwa ni ngumu ngumu. Tutenge muda hata kama ndani ya lisali moja, unaofikiri mtoto alafu wewe unafuata shughuli zake, itakuwa ni kawaida, lakini si kwa muda wote ubize. Mimi ni yangu tu ni hayo na wachia ni hapo studio.
Asante Kono Agustino kutoka Bahi anasema okay. Anaitwa Hawa Thumani, niko Itigi. Nashukuru kwa kutufuta macho sisi vijana na wazazi pia. Asante kwa meseji yako. Mama Twal anasema anapatikana Itigi. Jamani wakina mama, tujitahidi kuwalea watoto wetu kwenye maadili mazuri ili baadaye iwe faida kwake. Asante kwa meseji yako. Anaitwa Bravo kutoka Ninde. Pamoja sana. Asante pia kwa meseji yako. Chunga Son anapatikana, anasema anatupata vyema kupitia website yetu akiwa anapata elimu. Asante pia kwa meseji yako. Elisha kutoka Mkoyo, mimi naona shida na wazazi hatuko makini kwa malezi ya watoto wetu. Mtoto unamlea unavyotaka na tunaambiwa mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Asante kwa meseji yako. Mimi naona kuna baadhi anasema mimi naona kuna baadhi.
Hello.
Hello?
Hello.
Nakusikia. Hello?
Eh?
Sawa, anasema mimi naona kuna baadhi ya mengine yako sawa, lakini haya nimekuelewa.
Kupitia 0735787820 na nafasi bado watoto wengi hawafikii. Nimpokee huyu. Halo,
Halo.
habari yako?
Salama, habari za asubuhi.
Salama, naongea ni kutoka wapi? Kwa tusalimia. Sawa, asante. Halo? Halo?
Hey, habari za asubuhi.
Salama, naongea ni kutoka wapi?
Naongea na Masunga kutoka Ipili.
Karibu.
Mimi nimpongeze madam kwa mada yake nzuri asubuhi ya leo, amekuja vizuri. Tumepata elimu wazazi. Mimi nilikuwa tu nataka niulize swali kwamba elimu kama hiyo watu tunaipata tu kwenye redio ipi, na wachache tunaosikiliza redio tofauti na watu wengi wako. Hii madam ana mpango gani wa hii elimu iwe elimu kubwa kila mzazi aielewe, kwa sababu ni mada nzuri na ni elimu nzuri kila mzazi anatakiwa kuelewa, kwa sababu kweli sasa hivi tuna watoto tunaowazaa sasa hivi na zazi baada ya miaka 20 mbele tunaenda kutengeneza taifa la wavivu, kwa sababu mtoto, mimi juzi nilikuwa naongea na mtoto wangu, nilikuwa najaribu kumhamasisha sana habari ya kusoma shule, kwa sababu nilikuwa namwambia wewe, angalia, mimi baba yako mkulima. Sasa hivi toka umeanza shule darasa la kwanza, sasa hivi ni form 2, darasa la pili kwenye huko ameenda sekondari. Haujawahi kufanya kazi kama ninavyofanya kazi mimi. Mzazi mimi nashinda shambani, lakini mtoto toka amezaliwa mpaka amefikia umri huo sasa hivi ana miaka 15, hawezi kufanya kazi ninazofanya mimi. Kwa hiyo ndio maana taifa limeangalia sana, viongozi wa serikali wamebadilisha mitaala ya elimu. Wanataka watu wakafanye taaluma zao shuleni, kama ni mkulima akafanye huko, akafanye huko, kama ni mcheza mpira akafanye huko. Pongeze naye serikali kwa mfumo huo, lakini sasa madam namuuliza wana mpango gani kutoa elimu ijue hilo, wachache tunaoielewa hiyo elimu.
Haya, asante, majibu utapata leo ikiwa ni Jumatano, masaa mazima ya familia, lakini pia mada ya watoto. Tunaambiwa, je, unaiona kesho ya mtoto wako na una mpango gani au unatengeneza vipi kesho ya mtoto wako? Majibu yako hapa. Naomba nipite huku, anaitwa Charo, wazazi tunafanya uzembe. Asante pia kwa meseji yako. Mwenyekiti wa Kilingi Hulu, wakina mama wanatetea sana watoto wanaosoma, simu wanazo, mama zao wanaruhusu, baba ukiuliza anakuwa mkali. Asante pia kwa meseji yako. Sema kama nani Justini kutoka Zejele, mimi kiukweli kwa ushauri wangu ninavyoona malezi ya sasa kwa wazazi yamekuwa mabaya. Yeye anaona hivyo, maana mtoto anapotenda kosa wazazi wananyamaza. Watoto wetu wengi wanafikia miaka 3 anaenda bweni, anarudi akiwa na miaka 25. Hivi huyo mtoto anatengeneza nini? Au tunatengeneza nini kwa baadaye? By Oscar. Asante pia kwa meseji yako. Naomba nipokee simu hii. Hello?
Halo.
Habari yako?
Salama, habari za asubuhi.
Salama, karibu.
Asante. Basi hiyo mada nimeipenda. Tunapoangalia kesho ya watoto wetu, tatizo kwamba linakujia kule shuleni wanajifunza vitu vingi, lakini tunapokuja hapa nyumbani saa zingine wanapatiwa majukumu kuzidi, hawafanyi mazoezi ya kile walichofanyiwa shuleni. Lakini kikubwa tunachotakiwa tuangalie sisi kama wazazi pamoja na walimu pamoja na serikali kwamba kule shuleni wapewe kazi wafanye kwa vitendo, ili kwamba akirudi nyumbani kwamba wawasaidie hata wazazi kazi za nyumbani wakiwa wanajua. Tatizo lingine inapokuja kwamba mtu amesoma kuanzia darasa la kwanza hadi form 4, hajui kulima, hajui kufuga, hata mwachie kwamba afanye usafi tu nyumbani anashindwa. Kwa hiyo sasa inakuwa anaona kama ni kazi kubwa sana ambayo tayari anaona kama unampa adhabu. Sasa sisi wazazi tusipoangalia hicho, tutakuwa na watoto ambao hawatusaidii. Kwa hiyo tunashukuru kwa ajili ya kutuelimisha sisi kama wazazi, lakini pia tuwaangalie hata sisi wazazi tuwajibike kwa watoto wetu kwamba wapewe hata kazi za kufanya hata kwa nguvu, ili wajue wajibu wao, maana ni maisha yao ya baadaye.
Asante, asubuhi njema. Mambo mengi mazuri tunazungumza hapa kupitia 0735 78 78 20. Endelea kututafuta, kutuandikia ama vile vile kuweza kutupigia. Tunachokizungumza leo, je, unaiona kesho ya mtoto wako au unatengeneza vipi kesho ya mtoto wako? Tupo na Madam Kisha, mwalimu wa malezi na masuala mbalimbali ya kifamilia. Vijana na yani vijana wa kiume na wa kike, of course ni moja kati ya sehemu ambazo anadili nazo Madam Kisha. Sawa, kabla hatujatoka kidogo, mi nitamani pia uandike na hichi kitu. Madam, kuna ile hali sijajua ni nini, lakini unakuta labda mimi nikiwa na kitu, aidha labda ni ndoto yangu nataka niifikie, ama ni jambo gani ambalo nimeliona, nabagua. Mama simwambii, namwambia baba. Kwa nini? Kwa sababu mama anakaa atanifinya, au mama pia ataniwekea kikwazo. Kwa hiyo unakuta, kwa nini nimesema hivyo madam? Mimi kuna rafiki zangu nawajua ambao wenyewe wanafanya kazi wazazi wao hawajui. Kuna vitu wanavifanya vingi mpaka unajiuliza hiki si lazima mama yako ungemwambia, lakini hawajui. Kwa nini? Kwa sababu wanaogopa tunaenda kumwambia vipi mzazi wetu. Lakini kwa mtu anakuambia mimi natimiza ndoto yangu bila kuwashirikisha wazazi wangu. Kwa nini? Kwa sababu wazazi wanakuwa wana ugumu ugumu na kuweka vikwazo. Hilo lipoje? Nadhani utarudi kutuambia vizuri. Karibu. Haya, sawa, asante. Mzazi unakimbia familia alafu unataka uijue kesho ya mwanao, utaijuaje? Mimi ninashuhudia hilo ndugu zangu. Sasa hivi baba wa watoto ananitafuta akiwa amewacha watoto bado wadogo na ananiuliza kwa nini nimewaruhusu kusomea ualimu. Je, nimjibu nini? Haya, pole sana. Kweli mama yuko sahihi, ila sasa majibu mbona, natamani nione jibu langu niliuliza kwamba mimi mtoto wangu anapenda sana kusomea masuala ya utumishi wa dini, lakini mimi nimemwambia aongeze na biashara. Anakuwa mbishi, anasema hivi, usipomwabudu Mungu hatakula, huwezi kula. Tunagombana kila siku. Sawa, messages ziko nyingi of course. Madam, karibu hapo.
Karibu ndugu. Asante sana. Mpaka nimekukaribisha kwa sababu maswali mengine yako very interesting.
Mengi sana ya.
Nianze kwa kukupa priority, kwa kukupa kipaumbele. Ndugu mtangazaji, umesema habari ya marafiki zako baadhi ambao wanafanya kazi zao, ndoto zao kisiri.
Kisiri ya.
Ni yale yale tu kwamba wazazi inabidi tuwafahamu watoto wetu na tuanzie mwanzoni, kwa sababu usipo, hasara mojawapo ya kutokumwelekeza mtoto anakoenda na kutokumkubali, atafanya tu kwa vyovyote vile atafanya. Niliwapa mfano wa binti ambaye ninaye kwenye familia yetu, ndugu zangu. Yeye alipewa na kazi na baba yake kusoma udaktari, lakini yeye alikuwa anasema mimi nikimaliza tu udaktari naenda kusoma biashara. Nafikiri sasa hivi yuko mwaka wa 4 sasa anaingia. Anasema nikishamaliza tu ile kazi ya baba aliyonipa na kunilipia ada, mimi naenda kujisomesha udaktari. Na nikasema kwamba ana vitu anafanya sasa hivi, ameanza biashara kidogo kidogo. So huyo ana uwezo huo. Lakini wale wengine, mzazi usipojua mtoto wako yani kutengeneza ule urafiki. Mimi nafikiri kuna umuhimu sana wa kuhusiana vizuri na watoto. Baba, mama, hata kama mna tofauti zenu, inapofika kwenye issue ya mtoto tufanye kwa kushirikiana. Kwa sababu inauma sana kama nikigundua mtoto wangu anafanya kitu tofauti na kile nilichofikiria, lakini baba yake anajua, mimi sijui. Hebu jitathmini, ushuke kwenye viatu vyake. Nimesema mwisho wa siku mtoto ashinde. Na nimepata maswali, sijui kama nimekujibu ndugu mtangazaji, lakini nimepata wakati watu wanauliza maswali hapa, wanasema wazazi wanafanya, naomba niwape kitu wazazi sasa ambacho ni kikali kidogo. Kumbuka mtoto ndio baba yako wa kesho. Nafikiri hiyo hautaipenda. Lakini suppose umekwenda mpaka miaka 80. Kwa mfano mimi mama yangu ana 80, nafikiri 85 na baba yangu ana 96. Maana yake 96 na 85. Hawa ni wazazi wangu, nawapenda sana, lakini kwa mahitaji walio nayo kwangu ni watoto wangu. Ndio namaanisha hiyo, sio kasema amewadharau wazazi wake.
Mm.
Maana yake wananihitaji mimi, wanamuhitaji dada yangu, wanamuhitaji kaka yangu. Sasa hebu niambie, baba yangu asingefanya juhudi fulani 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 kunifundisha mimi adabu, kunifundisha mimi mambo mbalimbali, huyu baba Mungu amempa neema ya kukaa mpaka miaka 96. Mimi ningeamua kumwacha kabisa. Mimi nasema huyu mzee gani? Angekuwepo kweli? Ni kwa sababu ukimjengea mtoto kitu chochote, fikiria kesho ipo. Basi acha hiyo, fikiria huyu mtoto ni wa jamii, atakwenda kuishi huko kwenye jamii. Atakulaumu au atakushukuru. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye ishu ya watoto, wazazi naomba ni waase habari ya uhasama, habari ya kwamba mtoto anampenda babake anipendi mimi, au anampenda mama yake anipendi mimi, hiyo iweke pembeni. Kama kuna baba anafikiria kwamba atalelewa watoto akuta wamekuwa, alafu baadaye aje kusema mimi sikupenda hiki, sikupenda hiki, naomba hiyo kitu iweke pembeni. Kama umeleta watoto duniani, unatakiwa kujua, kuwafahamu vizuri, kujua wanasoma nini, wa maisha yao baadaye atakuwaje. Haijalishi mwenza wako mnapatana au hampatani. Hao ni watu wa kuwaunganisha hata kama hamko pamoja. Jitahidi sana kujua maisha ya baadaye ya watoto wenu. Hapo naongea sasa pia kwa sababu nina sehemu ya pili ya utumishi, mimi ni mtumishi pia. Hapo naongea hivyo. Mzazi unapoleta mtoto duniani, hakikisha wajibu wako umeutimiza. Sasa mambo ya kwamba mtoto hasikii, mtoto anaingia duniani, hiyo mwachie Mungu, kwa sababu nina uhakika mtoto hawi hivyo siku zote, ni teenager tu. Kuna kipindi kile cha 12 mpaka 19 ni kipindi ambacho kwa kweli ni mshike mshike. Mtoto anajilinganisha na baba, anajilinganisha na mama, lakini hicho kipindi hakidumu muda wote. Akivuka hapo salama, tumuombe Mungu, atakumbuka yale yote uliyomfundisha kwa upendo. Mimi nina watoto jamani, nina watoto 27, sio mchezo. Nina mtoto mwingine ana 24, ana 20, wa kwanza ana 27, wa pili ana 24. Naongea kitu kwa practical kabisa. Watoto wangu wakipiga simu wananiambia, mama, hey, leo nimekukumbuka ulivyokuwa ukinifundisha mkate na nyanya. Maana ukiwaambia mkate na nyanya wanasema mama ni baili leo haleti nini. Lakini nilikuwa nawaambia jifunze hata kula mkate na nyanya, ukatakata nyanya mbichi, ununue mkate pale wa shilingi 1000, weka katikati, kwa sababu kuna kipindi utakuwa huna hela ya chakula.
Mm. Aweke katikati nini nyanya?
Basi yeah, nyanya na slice
Mm.
Ya na nini?
Yeah.
na slice ya mkate.
Eh.
Yes, una survive na ni chakula kizuri.
Ikazoea mayai.
Ah, okay. Mimi tu mikate huwa si tumii, ndio maana nikasema
Mm, yeah, okay.
Sasa mayai sio lazima kusema mayai hapo
namuuliza Amy.
Mm.
sasa umeshafika level ya uwezo. Kwa hiyo nikawaambia haya maharage, kwamba maharage unaweza kula maharage kama chakula. Ni protein nzuri tu.
Yeah. Yeah, cake.
Jioni unakatia katia vitunguu unakula.
Mm. Na sukari.
Kesho ukipata kitu kizuri unakula. Kwa hiyo watoto ukiwafundisha maisha kama hayo, mwanzoni wanaona ni ukatili, wanaona kwamba ni nini, lakini wakivuka wakafika level ya kujitegemea, watatumia hiyo skill sana na watawauzia na watu hiyo idea. Kuna mzazi mmoja ameongea habari ya kilimo. Baba, endelea kulima na mtoto wako mwache tu kwa level hiyo ndogo anayoendelea kulima. Ipo siku atakukumbuka tu. Pale atakaporithi mashamba yako, atajua atalima au atalimisha mtu. Kwa hiyo wewe usiache kumfundisha kulima, hata kama analima kwa skeli ndogo akiwa likizo, usiache na wala usikasirike kwamba shule inamchukua mtoto, hajui kulima, anajua na atajua tu kulima. Na ana bahati kwamba yuko na wewe baba mkulima, usiache kumfundisha. Mpe eka yake moja, mpe nusu eka, akirudi likizo mshauri kwa upendo, mwambie awe analima na mazao yake utayatunza, na akipata mazao umuonyeshe ayauze mwenyewe hapate. Unaweza ukamcultivate, unaweza ukamsaidia kidogo kidogo akaona faida ya kilimo. Tatizo ni hivi, pale unapolima wala haoni matunda yake.
Mm.
Au hata kama anaona kidogo, yani unakuwa na ile kind kwamba mimi ni baba, unaficha mapato. Wewe muelekeze, nimepata gunia 100 na hapa ndo nimelipa karo yako, hapa ndo nimenunua nguo yako na kiasi kiko benki.
Ndio.
Hawezi kuacha kulima, hawezi kukataa kulima. Kilimo ni kizuri, lakini sasa tatizo ni namna Waafrika tulivyo na jinsi tunavyo level watoto wetu. Kuna mwingine amenifurahisha hapa kwa kweli, Amesisitiza habari ya wazazi kuchukua wajibu wetu kujua watoto wetu wana talenti gani tangu wakiwa wadogo. Mtoto ukimjua ana karama gani tangu akiwa mdogo, haitakusumbua wakati unamchagulia kitu cha kufanya. Jitahidi sana, kila mtoto ana nani yake. Na ndio maana hata kwenye neno Biblia inatuambia kwamba nyumbani mwa Mungu kuna vyombo, vingine vya chuma, vingine vya mbao, vingine vya dhahabu, vingine vya udongo. Kuna vyombo mbalimbali. Watoto hao kila mmoja, Mungu akikupa neema ya kumjua ni nani, anza kumtengenezea tu mazingira ya kawaida. Itakusaidia sana kuja kumpa kitu ambacho nani. Lakini kuna wazazi wengi mnatoa wito kwa wazazi kuingia katika nafasi zetu kwamba ubize umekuwa mkubwa. Tunasukumia shule, hatuangalii watoto, madaftari hatuyakagui, baadaye tunakuja kuona mtoto ametokeza sasa kawa teenager. Mtoto akishafikisha miaka 12, 13, kwa kweli ni kazi ngumu sana kumbadilisha. Sababu anakuwa ameshaona nje kunaonekanaje, ameshaanza kukua, ameshaanza kuwa na sauti, binti ameshabalee, yani anaona kabisa kwamba mimi naweza nikawa mama wakati wowote. Kwa hiyo wazazi tujitahidi sana kuimpart hivyo vitu wakiwa watoto wakiwa wadogo. Labda sijajua kama nimeongea yote, lakini kuna mwingine ameuliza elimu hii tunaipata wapi? Nachukua nafasi, mimi naitwa Mwl Joyce Kisha, ni mwalimu wa neno la Mungu, lakini pia nawasaidia vijana katika changamoto zao mbalimbali. Niko sana vyuoni, niko wapi, niko kwenye mitandao ya kijamii, niko kwenye redio kama hivi. Unaweza ukapata namba yangu ukanipigia, lakini mimi nasisitiza sana, kuna vipindi vizuri sana hapa Mwangaza FM, vizuri sana, na mimi niko tayari kuitwa wakati wowote wakiniita, ninakuja nafundisha. Kama wataandaa redio Mwangaza FM, wakiandaa kitu chochote ambacho wameona umuhimu kwa wateja wao, mimi niko tayari kuja na nikafundisha. Lakini pia unaweza ukanifuata kwenye social media zangu na ukaendelea kujifunza. Asante sana.
Asante madam, mambo mengi tumeyazungumza hapa. Lolote la kukamilisha? Kuna wazazi wazoefu ambao unakuta mzazi nilikuwa napiga story na mzazi mmoja. Unajua kuna wazazi wana watoto wanne wengi, lakini bado anapata changamoto kwenye kulea, na kuna mwingine ana watoto mmoja lakini anafaulu.
6.
Sasa unajiuliza, huyu ana experience na watoto lakini bado anapitia hii, huyu ndo kwanza anaanza lakini amewezaje kulea? Kuna kila mtu anavyofanya, especially kwenye hiki kila mtoto kuweza kufikia ndoto yake si jambo.